Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV, karibu sana katika kipindi cha Risaalatul Usbu', kipindi ambacho tunajadili hutuba za Ijumaa kutoka misikiti mbalimbali kama zilivyotolewa na mahatibu kutokea huko. Hiki ni kipindi kipya, kipindi ambacho tutakuwa tunaruka nacho kila Ijumaa kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili insha Allah. Mimi naitwa Muhammad Sultan. Karibu sana mtazamaji, na kama unavyoona pembezoni mwangu hapa kuna Sheikh ambaye tutachambua hutuba ambazo zitafika mezani kwetu katika siku husika. Kwa kuwa leo ndio kipindi hiki kimeanza rasmi, tutajadili hutuba ambazo yeye mwenyewe shekhe ameitoa, lakini pia tutaijadili hutuba ya pili iliyotolewa na Sheikh Othman Michael. Hutuba hii inahusiana na malezi. Unajua kwamba malezi yanatakiwa, malezi ya vijana yanatakiwa yasimamiwe hasa na kina baba, jambo ambalo wengi hatulifanyi. Wababa wako bize, kina mama ndiyo tumeachia jukumu hili. Haya yote tutakuja kujadili hapa katika kipindi hiki cha Risaalatul Usbu', tukiangalia jumbe mbalimbali ambazo zimetolewa katika mimbari tofauti za Ijumaa kwa siku hii ya leo. Karibu sana mtazamaji, popote pale ulipo, na sisi hapa tuko. Amen.
Ambayo nilizungumza katika msikiti ambao mimi ni imamu na uongoza, msikiti wa Masjidi Mtambani uliokuwepo Kinondoni jijini Dar es Salaam, tulikuwa tunazungumzia adhulmu thalathatun. Dhulma zipo za aina tatu.
Naam.
Na kwa nini tuliamua kuzungumza masala ya dhulma? Tuliamua kuzungumza masala ya dhulma leo msikitini kwetu kwa sababu huu ni mwezi wa Rajab, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema sidhulumu nafsi zetu, fala tudhlimu fihinna anfusakum, wala tudhlimu fihinna wala tadhlimu fihinna anfusakum, na wala msidhulumu nafsi zenu katika mwezi huo wa Rajab, kwa sababu ni katika miongoni mwa miezi minne mitukufu. Kwa hiyo kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi kudhulumu, basi tukaona haja ipo ya kuweza kuzungumzia dhulma ni kitu gani. Ndio maana tukagusa kuzungumzia dhulma za aina tatu. Zipo nyingi, lakini sisi tuligusa dhulma za aina tatu. Dhulma ya kwanza ni adhulmu la yatrukuhu Allahu azza wa jalla, ni dhulma ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala haiachi. Hiyo ni dhulma ya kwanza tumeizungumza kwenye khutba yetu ya leo. Lakini tukaizungumza dhulma ya pili ni adhulmu la yughfar, dhulma ambayo haisamehewi na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Dhulumu dhulma hiyo haisamehewi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukasema dhulma aina ya tatu ni adhulmu yughfar, ni dhulma ambayo mwanadamu akifanya inasamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa dhulma gani haiachwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni dhulma ambayo inafungamana baina ya mja na mja.
Mm.
Yani kwa mfano mimi nikakudhulumu wewe kitu chako, nikachukua mali yako, nimedhulumu heshima yako, nimedhulumu cheo chako, pengine nimedhulumu kwa kuchukulia mke wako, nimefanya jambo ambalo linahusiana baina ya mja na mja.
Mm. Mm.
Jambo hili ni dhulma ambayo inahusiana baina ya mja na mja mwenyewe. Kwa hiyo la yatrukuhu Allah azza wa jalla, Mwenyezi Mungu haiache dhulma hii mpaka wewe uweze kumrudishia yule mtu kile ambacho ulichokuwa umemdhulumu.
Mm.
Kama ulichukua pesa yake umrudishie. Hausiki Allah Subhanahu wa Ta'ala na dhulma hii. Hii ni dhulma baina yenu nyinyi. Ikiwa mtu umevunja heshima yake ukamuombe radhi, ikiwa mtu umempokonya cheo chake umrudishie cheo chake. Kwa hiyo la yatruku Allah azza wa jalla, dhulma hii Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala haiachi. Lakini dhulma ya pili ni adh-dhulmu la yughfar, ni dhulma ambayo haisamehewi, ni dhulma ambayo ukimshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dhulma ambayo hii haisamehewi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume anasema ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni sana na madhambi yenye kuangamiza.
Mm. Mm.
Al-mubiqat ay al-muhlikat, jiepusheni sana na madhambi yenye kuangamiza. Na Mtume alipozungumza hivi akazungumza katika hayo madhambi saba yenye kuangamiza, dhambi ya kwanza ni ashirku billah.
Mm.
Kwa hiyo kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dhulma umeifanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dhulma hii la yughfar, haisamehewi na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri sana mtu akawa anajua kwamba kuna dhulma ipo inayofungamana baina yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo akiifanya dhulma hii inakuwa haisamehewi.
Mm.
Lakini kuna adhulma ambayo ni yughfar, inasamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni dhulma ambayo mwanadamu anafanya madhambi madogo madogo, anasengenya, anasema uongo.
Mm. Naam.
Haya ni madhambi ambayo mwanadamu anayafanya. Madhambi haya mwanadamu anasamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni dhulma, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe huyu mwanadamu. Kwa hiyo tuligusa nyanja hiyo kuelezea dhulma za aina tatu, ili Muislamu ajue Mwenyezi Mungu aliposema katika mwezi huu wa Rajab, wala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika huo mwezi wa Rajab, basi Muislamu aweze kujua dhulma ni kitu gani.
Mm.
Na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inasema adh-dhulmu dhulumatun, adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama, dhulma itakwenda kuwa giza nene siku ya Kiyama, dhulma itakuja kuwa mtihani siku ya Kiyama.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Allah tunusuru. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuwahusia na kuwakumbusha Waislamu watambue kwamba dhulma ni kitu kibaya, kwa sababu leo unaweza ukamdhulumu mtu duniani kwa sababu wewe una cheo, kwa sababu wewe ni mjumbe nyumba kumi, pengine ni diwani, pengine mwenyekiti wa serikali ya mtaa, pengine ni mbunge, waziri, ukamdhulumu mtu kwa nafasi yako uliyokuwa nayo, pengine duniani taban utamshinda kwa sababu wewe una cheo, lakini kuna mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Je, hiyo mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwaje na hali ya kuwa umemdhulumu mtu hapa duniani? Kuna mwingine ni supervisor katika kampuni fulani, pengine ni manager, ni bosi, anamdhulumu mfanyakazi wake, hana la kukufanya kwa sababu wewe ni supervisor, ni bosi.
Naam.
Lakini ipo mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, utakwenda kumlipa kwenye lile jambo ambalo umemdhulumu.
Naam. Nyoyo za waumini zilikuwa katika hali gani? Wewe wakati unatoa hutuba pale ulikuwa unaona wako katika hali gani ule ujumbe wakati unaopokea?
Kwa kweli namna walipokea katika kwanza katika mtazamo wa kuhofia. Kila mmoja alikuwa anajaribu kujitathmini, kujifanyia kile kitu kinaitwa critical self evaluation, kwamba kila mmoja alikuwa akijitathmini mwenyewe kwamba kuna jambo gani ambalo mimi nimemdhulumu mwanadamu mwenzangu, kwa sababu inawezekana pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala ukamuomba msamaha, lakini je, kuna mwanadamu nimemdhulumu sasa hivi amefariki, kuna mwingine nimemdhulumu hana kazi, kuna mwingine nimemdhulumu nimepelekea pengine kupata madhara aina fulani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo waumini wangu katika hali niliyokuwa nikiwatazama, tunasema watu wa public speaking, ukitazama ile audience yako unaiona kwamba ilikuwa kwenye tafakuri kubwa sana, kwamba kila mmoja alikuwa kwenye amezama katika hali ya kujifanyia evaluation kwamba kuna jambo gani nimemdhulumu mwanadamu mwenzangu.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi alipokea katika mtazamo huo, lakini hata baada ya kumalizika kwa swala ya Ijumaa walikuja maswali mengi sana, kila mmoja alikuwa nimefanya hivi, sasa nifanyeje, nifanyeje.
Mm.
Kwa kila mmoja alikuwa anataka kujua, kwa sababu kuna watu wamedhulumu wengine direct na kuna wengine wamedhulumu indirect.
Direct na
Kuna mtu amedhulumu kwa kujua na kuna mwingine amedhulumu kwa kutokujua.
kwa kutokujua.
Kwa hiyo waumini walinifuata, kila mmoja akitaka kujua, je, nifanyeje? Kwa sababu ukimdhulumu mtu leo, siku ya Kiyama yale mema yako atakwenda kuchukuliwa au yatachukuliwa, atapewa yule ambaye ulimdhulumu. Na niliwaambia waumini, leo utamdhulumu mtu duniani, lakini siku ya Kiyama yatachukuliwa mema yako, hautaweza kumlipa pesa wala heshima. Siku ile jema lako anapewa yule.
Anapewa yule.
Ndio maana Mtume siku moja aliuliza masahaba kwa kumalizia, atadiruna man huwa almuflis, mnamtambua mtu ambaye aliyefilisika? Masahaba wakasema almuflisu fina man la dirhama wala mataa, aliyefilisika kwa upande wetu sisi tunamuona ni mtu ambaye hana pesa na wala hana maisha. Tunamjua kwamba huyu ndo kafilisika. Mtume akamwambia la, mtu aliyefilisika sio huyo katika ummati wangu. Akawaambia mtu aliyefilisika ni yule ambaye yati yauma alqiyama bizakati bisalati wazakati, atakuja siku ya Kiyama mtu aliyakuwa ana swala zake, ana zaka zake, lakini kad shatama hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha, amekula mali ya mtu huyu, pengine amevunja heshima ya mtu huyu, amemtukana huyu. Kwa hiyo kitakachofanyika, atachukuliwa mema yako, atapewa yule ambaye umemdhulumu, atapewa yule ambaye umemtukana, uliyekula mali yake kwa dhulma duniani. Ikiwa yataisha mema yako kupewa yule mtu, itachukuliwa madhambi ya yule mtu, utaanza kupewa wewe.
Allah tunusuru katika hilo.
Amin ya rabbil
Bila shaka ujumbe umefika sehemu husika na utafanyiwa kazi kwa kadri ambavyo umeeleweka. Allah kulipigia la kheri shekhe.
alamin. Ya rabbil alamin.
Naam, mtazamaji wa Riyadh TV, tulikutaarifa kwa awali tutaenda kuchambua hutuba mbili. Hutuba ya kwanza kama ulivyosikia shekhe hapa ambaye ameitoa katika mimbar ya Masjidi Mtambani Kinondoni, Dar es Salaam. Na sasa twende tukaitazame hutuba iliyotolewa na Sheikh Othman Michael kutoka katika msikiti wa Mariam. Tuisikilize, alafu tutarejea hapa studio na Sheikh kuchambua kwa ufupi mada ambayo imetolewa katika msikiti huo.
Tuwaambie leo hutuba imetuelezea malezi na malezi yenyewe yaliyosalimika na malezi yenyewe malezi ya watoto. Atarbia, ukisema kulea au malezi, definition yake malezi ni mapenzi, wala hakuna tafasiri nyingine. Yani bimaana yule unayemlea unataka awe kama wewe au zaidi yako. Na sidhani kwamba kuna mzee hasidi, huyu mtoto namlea lakini sitaki aje kunizidi. La, unataka awe zaidi yako. Kama unamuotea mali, utaka awe zaidi yako, baadaye ujisifu, yule mtoto wa nani msomi yule? Ah, yule mtoto wangu bwana ni ibnu abi, nimejizaa. Kwa hiyo maana ya ukisikia malezi, maana yake mapenzi. Na mlezi wa mtoto ni baba. Baba ana asilimia nyingi sana za malezi bora kwa mtoto. Wazungu wanasema etiquette is like law, kawaida ni kama sheria. Tumeamini ya kwamba mtoto analelewa na mama, lakini hapana, mtoto wake ni baba. Yule mtoto wa nyumbani wallahi hawezi kuwa mwanaume wa sawa sawa isipokuwa mpaka ampate baba. Yule binti nyumbani hawezi kuwa binti wa sawa sawa mpaka ampate baba, lakini baba wa sawa sawa. Mmoja anasema ukiwa unatafuta mchumba, usimtafute mchumba kwenye kundi la wanawake, utapotea. Ukimtaka mke mwema, mtafute katika kundi la wanaume waliosimama sawa sawa. Wanaume tukiwa sawa sawa, wanawake watakuwa sawa sawa na watoto watakuwa sawa sawa. Kwa hii kawaida, mlezi wa mtoto mama si sawa. Ndio maana sheria yetu ya Kiislamu, mtu akipotelewa na baba automatically ni yatima. Mlezi ni baba, na hata baba ana asilimia 80 nzima ya malezi bora kwa mtoto. Lakini ya lalasaf, wazee wengi, wababa wengi hawana muda na watoto wao. Angalia, zingatia mambo makuu manne katika maisha yako. Jambo la kwanza, mweke mbele Allah na Mtume Muhammad kuliko chochote.
Jambo la pili, wazazi wako. Jambo la tatu, aingie mke wako, asiingie rafiki, isiingie mihnatun, isiingie ajira, asiingie yoyote, aingie mke wako, kwa sababu mke wako ni abiria asiyoshuka barabarani. Mke wako kama hajakuzika basi wewe umzike, mpe umuhimu. Hata watoto hapa hawaingii hapo. Na kama ni mke, amweke namba tatu mume wake kuliko yoyote yule. Mara nyingine wanawake wanapenda watoto kuliko wanaume, mpaka anasahau kwamba hata watoto wametokea hapo. Miongoni mwa sifa za mwanamke mwema, mwanamke bora, hata mume wake akirudi kazini anaacha kushughulika na mtoto, anamfuata baba, sababu ndo aslul masala, mke. Lakini jambo la nne, kabla ya kazi, kabla ya bosi, kabla ya chochote, watoto wako, ndugu yangu Muislamu, watoto wako ambao ni warithi wako, hawaitakiwa utizame kwa njia kubwa kabisa, na lazima utoe muda kwa ajili ya watoto. Wala hatumaanishi kwamba wasikutambue kwamba uko bize, upo kazini, haina maana hiyo, lakini lazima utoe muda kwa ajili ya watoto. Jambo la mwanzo, tenga muda kwa ajili ya kucheza na watoto wako. Watoto wanachohitaji, wanamhitaji baba rafiki. Zile martabati, wadhifa, vyeo vyako hivi haviwaathiri watoto. Watoto wanamtaka baba mlezi. Hili ndio jambo la kwanza kabisa. Kuna baadhi ya malezi ambayo itakiwa mababa wengi tu yaepuke. Malezi ya mwanzo, malezi ya kikatili. Malezi ya pili, malezi ya kimabavu. Malezi ya tatu, ukali uliopitiliza dhidi ya watoto. Na haya ili yasiwe, siku Mwenyezi Mungu akikuruzuku mtoto, kishazaa tu, sema hivi, huyu si mali yangu, Mwenyezi Mungu kamleta duniani kupitia mimi, lakini si mali yangu. Usijimilikishe. Ukisema ni mali yangu, ndo yale yanayofuatia. Nikitaka nitapiga ninavyotaka, nitafanya ninavyotaka. Wanasema wataalamu wa malezi, ukisema mtoto ni mali yako, kuna mambo mawili yatatokea ndani yake. Inawezekana ukaanza kumkatili mtoto, ukamdhulumu, ukamnyanyasa, ukapiga bila kikomo. Sema mtoto si wako peke yako. Ndio maana nchi za nje mtu akimdhulumu mtoto, akimpiga kupindukia, wanamnyang'anya mara moja. Na mara nyingine tunaona hizi nchi za kikafiri tu hizi, Muislamu ana nafasi ya kumkanya mtoto, na mambo ya kumkanya mtoto tutaweza tukayataja. Usiseme ni mali yako ndio chanzo cha kumnyanyasa mtoto. La, kama si kumnyanyasa, unaweza ukamdekeza, na ukimdekeza kulikopitiliza ukampa shida baadaye, ukamsumbua katika maisha yake baadaye, hana analoliweza. Bwana huyu utamharibu mtoto, halelewi hivyo, ani wa kwangu mimi ninayo pesa, atafanya anavyotaka. Mtoto anaharibu magari, mwache, ni mali yangu. Haya ni makosa mawili sana.
Naam, ni Sheikh Othman Michael akitoa hotuba hiyo kuhusiana na malezi ya watoto, ambayo mzigo mkubwa ama jukumu kubwa analo baba. Katika msikiti wa Masjid Mariam Zainul Abidin ndipo ambapo hotuba hiyo imefanyika. Tumerejea hapa studio tukiangalia kwa ufupi tu pamoja na Sheikh Shaaban Saleh Pembe tukijadili kwa ufupi hilo ambalo limezungumzwa. Sheikh Pembe, tumemsikiliza Sheikh Othman Michael amezungumza kuhusiana na malezi ya watoto. Tunafahamu kabisa tabia njema inajengwa tangu utotoni, na hotuba ambayo amezungumza hii leo ni kuhusiana na dhulma. Dhulma ni miongoni mwa tabia. Kama umezoea dhulma, utaweza, kama unauma tabia ya dhulma, utaendelea kuifanya hiyo dhulma, na tunatakiwa tuwafunze watoto lililo baya lipi na zuri lipi. Dhulma ni mbaya, na hapa tunaambiwa baba ndiye ana jukumu kubwa la kumlea mtoto. Ushauri wako, ujumbe wako kwa kina baba katika hili hasa la kuwalea watoto. Tunaona kwamba mzigo wa kumlea mtoto upo kwa kina mama. Hili unalizungumza vipi?
Walillahi alhamdu, kwanza ni khutba nzuri na nimpongeze ndugu yangu Sheikh Othman Michael, na ni katika moja ya madai masheikh wakubwa ambao mimi binafsi nawapenda sana.
Naam, naam.
Mwenyezi Mungu ampe umri tawil na amzidishie kila la kheri katika kazi yake kubwa ya da'wa anayoifanya.
Amin. Amin.
Lakini mada aliyoizungumzia ni mada kubwa na ni mada pana sana, kwa sababu malezi, kuzungumzia malezi ndio Uislamu.
Naam.
Tarbia, malezi ndio Uislamu, kwa sababu mwanadamu anajengwa katika malezi, na akikosewa mwanadamu kutengenezwa kwenye malezi, maanake tayari umma unakuwa umeharibika.
Naam.
Na mimi mada yangu Ijumaa nilizungumzia dhulma, lakini hata mzazi asipomlea mwanawe katika maadili aliyokuwa mema ni dhulma kamfanyia, kwa sababu yako maneno ya Sayyidina Ali anasema, haqqul waladi ala walidihi an yuhsina adabahu wa an yuhsina ismahu, haki ya mtoto kwa baba yake, hii ni haki yake, manake asipompa amemdhulumu.
La hawla.
Haki ya baba kwa mtoto wake ni kumpa adabu iliyokuwa njema. Kwa hiyo asipompa malezi aliyokuwa mema, maana yake huyu amemdhulumu.
Amemdhulumu.
Tunarudi pale pale kwamba hii nayo ni dhulma. Mimi nilizungumzia dhulma za aina tatu, lakini hata kwenye malezi usipomlea mtoto wako vyema, maana yake wewe umemdhulumu yule mtoto.
Dhuluma.
Na malezi mema siku zote, ili mtoto aleleke kwenye malezi mema, inatakiwa baba yeye mwenyewe kwanza awe bora. Waarabu wana methali moja wanasema, kaifa tastaqimu dhilli washajaru a'waju, inawezekana vipi kivuli kikanyooka hali ya kuwa mti umepinda? Kwa hiyo baba akiwa amenyoka, maana yake malezi ya mtoto yatakuwa sawasawa, kwa sababu ataona vile vitendo vya baba, sababu action speaks louder more than words, vitendo vinazungumza kwa nguvu kulikoni maneno.
Naam.
Kwa hiyo mtoto akiona baba anafanya malezi aliyokuwa maswali, anafanya hivi, mtoto anajifunza, analeleka kwenye yale malezi yaliyokuwa mazuri.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ni haki yake, mtoto anatakiwa aweze kuipata, na baba asipofanya hivyo, maana yake amemdhulumu.
Na mtazamaji wa Riyadh TV, haya ndio mambo ambayo yanapatikana katika kipindi hiki cha Risaalatul Usbu', kipindi ambacho kitakuwa kinaruka kila siku za Ijumaa kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 3 kamili. Naam, twende tukapate kusikiliza kwa nini Shekhe Othman Michael ameitoa mada hii kama tulivyomsikia Shekhe hapa alivyozungumza, kwa nini ametoa hotuba hii, lakini pia tutawasikiliza waumini wa msikiti huo wamepokea vipi hotuba hii ya siku hii ya leo. Tutakaporejea hapa studio, tutakuja kufunga kipindi chetu kizuri hiki kwa siku hii ya leo. Tusikilize kwanza Sheikh pamoja na waumini wa Masjidi Mariam Zainul Abidin.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Riyadh TV popote pale ambapo unatutazama. Leo tumebahatika kwa miongoni mwa waumini walioswali katika msikiti wa Masjid Mariam Zainul Abidin hapa maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Naitwa Ridhwani Sharif, lakini baada ya kuswali katika msikiti huu tunataka kuzungumza na baadhi ya waumini ambao tumeswali nao pamoja katika msikiti huu kufahamu basi kile ambacho wamekivuna ama wataondoka na ujumbe gani kutoka Masjid Mariam Zainul Abidin. Sheikh, karibu tuzungumze kidogo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako mwalimu?
Alhamdulillah.
Jina lako na unatokea wapi?
Jina langu naitwa Shamiri Athmani, natokea maeneo ya Kiwalani.
Kiwalani.
Naam.
Leo khutba walhamdulillah imezungumzia kuhusiana na masala ya malezi kwa asilimia kubwa. Wewe kama miongoni mwa vijana ama waumini ambao wameswali katika msikiti huu leo, unaondoka na ujumbe gani kupeleka huko nyumbani kama ahli yupo ama watoto wapo huko?
Ya kuondoka nayo alhamdulillah, sitokuwa nimekamilisha yote kwa vile ilivyosema khutba, lakini kwa kile ambacho nimekipata nimejua kwamba kwa mimi upande wangu mwenyewe kama kiongozi wa familia, kama mume, basi ya kuchukua ambayo nimechukua kwamba mimi ndo mna jukumu kubwa la kulea familia, kwamba ni watoto, lakini pia hata familia kwa maana ya mke na kadhalika, na jukumu la malezi kwa ujumla wake. Kwa hotuba ya leo basi imenipasa mimi ndo niwajibike kulea watoto, na nafasi kubwa kwa kauli za shekhe kwamba na asilimia zaidi ya 80 za malezi bora kwa mtoto kuliko na mwanamke ambaye ana asilimia 18 kwa maelezo ya shekhe. Hilo ndo ambalo nitachukua mimi. Na kwa upande wa kupeleka nyumbani, basi ni yale malezi ambayo shekhe alizungumzia kwamba ni malezi ya kuepuka kwa mtoto, malezi ya aina nyingi. Kwa vile ambavyo nakumbuka mimi, basi ni malezi ya kimabavu tuyaepuke, malezi ya kukua ni mtu wa kushauti sana tuyaepuke kwa watoto, na mengineo kadhalika.
Nikushukuru sana.
Haya.
Naitwa Sheikh Ahmad Ibn Hussein, mkazi wa Mbagala. Na
Okay, leo umeswali Masjid Mariam Zainul Abidin.
Na khutba tumeisikia, walhamdulillah. Nini ambacho unachukua leo kutoka katika khutba ya leo kwenda nacho nyumbani baada ya kumalizika kwa salatul Juma?
Nachokichukua kwenda nacho nyumbani katika hutuba ya leo, sababu hutuba ya leo ni nzuri sana. Jambo la kwanza tumehusiwa kuhusu tarbia, malezi kwa wake zetu, malezi kwa watoto, malezi kwa jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo ni vyema kwa kila mmoja wetu kuzingatia na kupeleka nyumbani kwake kama mafundisho, sababu kama jinsi tulivyohusiwa katika suala zima la malezi, tunaambiwa tunatakiwa tuache ukali kuhusu watoto, na vile vile tusiwe wakali kwa wake zetu, na vile vile tunatakiwa tuwe wakarimu na wenye mapenzi kwa wake zetu na watoto zetu vile vile. Naam. Hichi ndicho ambacho nilichokivuna katika hutuba ya leo iliyozungumzwa hapa katika Masjid Maryam Zainul Abidin.
Tukushukuru sana.
Naitwa Hussein Kasimu, nimetokea Tanga ila ni mkazi wa hapa Kigamboni, Dar es Salaam.
Okay. Leo khutba imemalizika ya salatul Juma na shekhe amezungumza ama ametufikishia yale ambayo ametufikishia. Kwa upande wako leo unaondoka Masjid Mariam Zainul Abidin na ujumbe gani unaopeleka nyumbani au kupeleka mtaani?
Nashukuru kwa Sheikh kufika, ametufikishia ujumbe mzuri ambao una uwezo wa kuupeleka nyumbani safi kabisa, kutambulisha familia zetu na kuiweka familia zetu, kuilea katika misingi bora zaidi kwa hotuba aliyotuletea shehe wetu
Kitu gani hasa ambacho wewe umekivuna siku ya leo katika khutbatul Juma?
hapa. Nimevuna mengi sana. Nimevuna mengi sana. Yaani kuna baadhi ambayo yalikuwa sijafahamu, lakini mengi nimeyafahamu kwa kupitia shehe wetu Michael kutoa hotuba ya kuhusu familia, jinsi ya malezi kwa watoto na wake zetu, jinsi na sisi akina baba. Kwa hiyo tumefaidika sana kwa hotuba nzuri ya leo.
Naitwa Usmani Adam, mkazi wa maeneo hapa hapa Kigamboni Vijibweni.
Leo khutba umeisikia bila shaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kitu gani ambacho umekivuna kutokana na khutba ya leo?
Hotuba ya leo imenifurahisha sana sana. Miongoni mwa vitu nilivyovivuna, malezi ya mtoto, malezi ya watoto, jinsi ya kulea mtoto kuanzia ana mwaka 0 mpaka miaka 4.
Okay. Okay.
Watu wengi wanajua kwamba, na mimi nilivyokuwa nafahamu, mama ndio awe naye karibu sana, kumbe ni baba na yeye anahitajika.
Okay.
Kwa hiyo nimefurahi sana kusikia hivyo, nimejifunza kitu sana sana.
Okay. Umejifunza kitu. Tayari ushaoa bado?
Mimi bado mwanafunzi, bado sijaoa.
Okay.
Bado.
Kwa hiyo leo unaondoka na ujumbe.
Nafikishia nyumbani.
Shukrani sana.
Shukrani.
Na mtazamaji wa Riyadh TV kupitia kipindi chetu adhim Risaalatul Usbu'i, ambapo siku ya leo ni siku ya Aljumaa bila shaka, na tumetoka ama kila mmoja amesikia khutba mbalimbali. Leo Masjid Mariam Zainul Abidin tulikuwa naye Sheikh Othman Maiko akifikisha mada kuhusiana na malezi. Tunataka tuzungumze naye kidogo, naye pia kufahamu mawili matatu kutoka kwake. Sheikh, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako mwalimu?
Na alhamdulillah, kheri.
Mambo yanakwendaje? Shekhe, tunafahamu ya kwamba kama ilivyo kipindi chetu Risaalatul Usbu'i, ambapo ndani ya wiki nzima kunapatikana maudhui ambayo maudhui yale ndiyo yanawasilishwa katika khutba na ndio taratibu ulivyo. Sheikh Othman Maiko leo amezungumzia hasa kuhusiana na masala ya malezi. Kuna nini hasa ambacho kimemsukuma Sheikh Othman Maiko leo kuzungumzia mada hii?
Mwenyeji aloleta na hisi mada hii ilimvutia, so alisikia nyumani akaniomba leo niizungumze, na mimi nikasema sawa, kumridhisha yeye, so ni nasaha nzuri, basi ndo nikafanya hivyo, ndo kilichonisukuma nizungumze.
Okay. Okay. Lakini kuhusiana na malezi, labda huenda kwenye jamii zetu huko, unayaonaje yanapatikana yale ambayo umeyafikisha katika mimbari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya leo?
Cha mwanzo watu washaanza kuchukua hatua. Wa mwanzo ni mimi mwenyewe katika kile ninachokisema, lakini bado swala la malezi ni jambo ambalo itakiwa tusaidiane kulikemea, kulielekeza, litoke tamko elekezi ili watoto walelewe vizuri, kwa sababu na natija itaonekana baadaye.
Zamani tulilelewa vizuri mpaka leo kizazi kimefikia hapa, lakini hapa kati kinaanza kupotoka. Kwa hiyo faida inapatikana katika nasaha za sampuli hii.
Miongoni mwa vitu ambavyo ama miongoni mwa waumini ambao wameswali pamoja nawe hapa leo, moja alizungumza na tumezungumza naye akatuambia kwamba moja katika vitu ambavyo amefurahishwa navyo leo ni hii kufahamu kwamba kumbe kuanzia umri wa miaka 0 mpaka miaka 4 baba ndiye ambaye anatakiwa kuwa karibu zaidi na mtoto umri huo na kuendelea. Hili unalionaje katika jamii huko?
Ni sahihi, na hili ni jukumu la kina baba, ila wamejisahau tu. Kama tulivyosema, kawaida inakuwa ni kama sheria. Watu wanaona kama ni sheria kina mama kuachiwa kila kitu, lakini ni ukawaida tu, ila sheria ni kina baba kushikilia kila kitu juu ya watoto.
Nikushukuru sana Sheikh Othman inshallah. Shukran kadhalika. Mtazamaji, Risaalatul Usbu'i leo kutoka hapa Masjid Mariam Zainul Abidin, naitwa Ridwan Sharifu ndiye ambaye basi nilikuwa hapa kwa ajili ya kukuripotia kutoka katika khutba ya Aljumaa siku ya leo. Sina la ziada, turejee studio kwake Muhammad Mdosi.
Naam, shukran sana Riyadh, shukran sana Ridwan ama yupo katika ambaye aliswali leo katika msikiti wa Masjid Mariam kule Kigamboni. Bila shaka tumemsikiliza alivyozungumza na Sheikh pamoja na waumini ambao wameswali katika msikiti huo, na tumebakiwa na muda mchache tu kumaliza kipindi hiki, na nikusihi mtazamaji, haya ambayo umeona leo utakuwa ukiyaona kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka saa 2 kamili usiku katika kipindi hiki kizuri kabisa cha Risaalatul Usbu', ujumbe wa wiki nzima. Yani tunaposema wiki nzima tunamaanisha ujumbe wa Ijumaa ambao umetolewa katika mimbar tofauti tofauti. Leo tulikuwa na ujumbe kutoka katika mimbari mbili tu, Masjidi Mtambani Kinondoni Dar es Salaam pamoja na Masjid Mariam kule Kigamboni. Shekhe, kama tulivyojadili mwanzo kidogo, tulivyodokeza kidogo katika kuhusiana na malezi na hotuba yako pia ya kuhusiana na dhulma. Haya ndio mambo ambayo yanaendelea katika jamii, malezi, dhulma na vitu vingine hivi. Ujumbe wa kumalizia katika kipindi chetu cha Risaalatul Usbu', tupe ujumbe mwingine wa wiki nzima ambao tutaishi nao mpaka Ijumaa ijayo biidhnillahi alkarim, katika afya na uzima, huenda tukaswali katika msikiti wako tukapata ujumbe mwingine.
Ujumbe wangu mimi wa kuacha katika kipindi hiki kizuri maridhawa cha Risalatu
Usbu', naam.
ni kuambia tu kwamba jukumu la kuweza kukemea na kufundisha na kukataza masala ya dhulma na malezi katika jamii ni jukumu la kila mmoja, lakini hasa viongozi wa dini wasimamie jambo hili kwa ukubwa wake, kwa sababu wao ndio wana dhima wamegewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia wameachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini tunasema kuna kitu kinaitwa communion. Communion maana yake ni lugha ya kiroho. Kuna kitu kinaitwa communication na kuna communion. Communication ni mazungumzo ya kawaida, lakini communion ni mazungumzo ya kiroho ambayo anayatoa kiongozi wa dini kwenda kwa muumini wa kawaida. Kwa hiyo yanaathiri maisha yake. Kwa hiyo viongozi wa dini wana jukumu kubwa sana kuzungumza na kuweza kukemea na kutoa maelekezo nini wafanye ili jamii iweze kuwa sawasawa na kuweza kutoa solution ya changamoto mbalimbali ambazo jamii zinakutana nazo, kwa sababu umma unawategemea wanawachuoni. Kwa hiyo ujumbe wangu mimi, wanawachuoni wafanye kazi walioachiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili umma uweze kuwa salama.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Nikushukuru sana Sheikh kwa hiki ambacho nikizungumza hapa na kile ambacho nikitoa katika mimbari leo katika msikiti wa Mtambani. Allah kuhifadhi, Allah azidi kukuweka ili tuweze kupata mema ama mazuri kutoka kwako.
Amin.
Tunahitaji sana mafunzo kutoka kwako ili umma wetu wa Kiislamu uweze kuenda kama vile inavyotakiwa. Na mtazamaji wa Riyadh TV, nikushukuru sana kwa kuweza kutazama kipindi hiki tangu tulipoanza mpaka hivi sasa tunapoenda ukingoni kabisa. Tunamaliza kipindi hiki, lakini ni bishara njema kwamba wiki ijayo inshallah kwenye uhai na uzima tutakuwa tena hapa hapa katika viti hivi hivi tukiangalia jumbe zilizotolewa katika mimbari mbalimbali siku ya Ijumaa. Hii ni Risaalatul Usbu', tukiangalia hotuba zimezungumzwa nini na makhatib wamezungumza vitu gani, lakini pia tukipata ufafanuzi wa kile ambacho kimetolewa na makhatibu hao. Ni shukuru timu nzima ambayo imeleta kipindi hiki kwa kuonekana uzuri kabisa.
Kwa mara nyingine tena, mimi ni mtumishi wako naitwa Muhammad Sultan. Uwe na usiku mwema, alamsik.